11 mstari wa, tasoma mistari michache. Yohana 11 mstari wa 41 mpaka mstari wa 47, au nitaenda mpaka wa 48. Sasa hii ni habari ya Lazaro. Yesu ameenda kumfufua Lazaro. Ninaamini ni habari ambayo umeisikia kwa muda mrefu mno, lakini nataka nikuoneshe kitu cha tofauti ambacho kitaachilia jambo kwenye maisha yako. Sema amina kubwa na ubarikiwe. Yohana 11 mstari wa 41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Naam, nalijua ya kuwa wewe wasikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hiyo, akalia kwa sauti, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda na miguu na mikono, na uso wake umefungwa leso. Na Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Hebu sema, walipoona aliyoyafanya wakamwamini.
Walipoona aliyoyafanya wakamwamini.
Hebu rudia kama umekula, sema walipoona aliyoyafanya wakamwamini.
Walipoona aliyoyafanya wakamwamini.
Ehe, Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya Yesu. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi, tukimwacha hivi watu watamwamini. Haleluya! Jua kuna injili nyingine ikiwa ya maneno maneno sana huwa watu hawaiamini. Lazima waone kwanza pepo zinalipuka ndio waamini. Waone kwanza mtu amepona ndio waamini. Waone watu wametapika tapika. Sasa leo tunataka tutoe pepo kadhaa ili muelewe ya kwamba hii sio injili ya maneno, ni ya ishara na injili ya maajabu. Haleluya. Hakuna mahali Yesu alienda akahubiri maneno matupu. Alifika Kana akageuza maji kuwa divai. Biblia inasema wengi wakamwamini. Haleluya. Petro na Yohana wakafika kwenye mlango wa mzuri, wakamkuta kiwete, wakamwambia kwa jina la Yesu simama uende. Wengi wakamwamini. Haleluya. Hatutaki kufanya ishara kwa lengo la kujionyesha, tunataka tufanye ishara uamini. Yamkini umeamini dini yako muda mrefu, lakini haikusaidii. Tunataka tukuonyeshe hii kitu ambayo jina la Yesu limebeba. Unapotoka hapa useme nimekutana na Yesu aliyechukua ugonjwa wangu, nimekutana na Yesu aliyechukua utasa wangu, nimekutana na Yesu aliyefuta machozi yangu katika jina la Yesu. Haleluya. Kama umekuja hapo una tumbo linakusumbua, jiandae kupona leo. Haleluya. Umekuja tumbo linakuuma, wewe jiandae kupona. Haleluya. Umekuja utembei vizuri, unachechemea chechemea, umekuja na magongo, wewe jiandae kuondoka unatembea vizuri. Haleluya. Sio masiara, hii ni mambo ya kweli, nitakupatia ushuhuda. Kuna binti mmoja nilikutana naye Mwanza. Huyu binti alikuwa ameolewa na Dr. Bugando. Sasa binti anasema alirudi nyumbani kutoka kazini. Anafika akakuta nyumba ni nyeupe, hakuna vitanda, hakuna makochi, hakuna kabati, hakuna vyombo, kila kitu kimeondolewa. Akapaniki, akampigia mume wake simu, bwana, mbona nyumba nyeupe na mlango uko wazi? Akamwambia, sikia, vyombo vyote nimepeleka kwa mama yangu mzazi. Kwa hiyo ni hivi, ndoa mimi na wewe kuanzia leo imekufa. Kwa mimi nimeenda kwa mama yangu na wewe nenda kwa mama yako. Alafu hiyo nyumba kodi imekaribia kuisha. Kama unaweza kumlipa mwenye nyumba mlipe, kama huwezi sepa, nenda kwa mama yako. Haleluya. Alafu huyu binti alikuwa ameajiriwa idara ya maji, lakini anasema hivi, miezi 6 mshahara haujawahi kuingia kwenye akaunti, lakini kwenye payroll yupo. Anashangaa mshahara unaenda wapi? Alafu anasema kuanzia ameolewa na huyu mwanaume Mimba ya kwanza imetoka, mimba ya pili imetoka, mimba ya tatu imetoka, mimba ya nne imetoka, mimba ya tano imetoka, ya sita imetoka. Anasema alifika mahali kizazi kimelegea, akikimbia nasikia kinatikisika kabisa. Akimwambia mwanaume, nihurumie angalau nikae mwaka nisichukue mimba, anamwambia hapana, nimelipa mahari milioni 2, lazima ubebe mimba na uzae. Mwambie mwenzako roho ngumu. Akanipigia akaanza kulia, akasema tumbo linauma, mguu unauma, kichwa kinauma, mshahara hauonekani, ndoa imevunjika. Nikamwambia mama, usilie, yupo Yesu mtenda miujiza. Mwambie mwenzako yupo Yesu mtenda miujiza. Mwambie yupo Yesu mwenye majibu. Mwambie yupo Yesu mwenye njia. Mwambie mwenzako unajua nini kilitokea? Ngoja nikwambie. Nikamwambia tuombe. Tulipoomba, anasema siku ile ile tumbo likapona, siku ile ile mguu ukapona, siku ile ile kichwa kikakaa sawa. Chekishia sasa, angalia nini kimetokea kazini. Alikuwa ameajiriwa na bosi mmoja Mholanzi, akapiga simu akasema, kuanzia leo naomba mshahara uanze kuingia kwenye akaunti ya binti. Hakuna mtu alimpigia simu, Yesu alifanya. Mwambie mwenzako ni Yesu alifanya. Baada ya hapo akaota ndoto mwanaume ameachishwa kazi ghafla. Kumbe huyu mwanaume alikuwa anatumia nyota ya binti. Yesu akaenda kukorokochoa korokochoa mambo huko ndani, akageuza kazi ikafutwa huku ikahamia huko. Haleluya! Huyu ndiye Yesu ambaye tunataka tumdhihirishe mahali hapa. Kwa hiyo umekuja kizazi hakifanyi kazi, unaondoka hapa kinafanya kazi kwa jina la Yesu. Umeondoka hapa usiku ulali, ikifika saa 8 za usiku unaanza kukodoa macho, unaanza kuhesabu mistari ya bati, unaanza kuhesabu shida zako. Leo unaondoka hapa na usingizi, itakuwa ni siku ya kwanza kulala 4 4 4. Haleluya! Si hamtaki kumuona Yesu mpaka mpate miujiza na ishara. We gonna perform them here. Tunakwenda kuifanya muda sio mrefu kwa utukufu wa Yesu. Haleluya. Maana Biblia inasema Lazaro walipofufuka wengi wakamwamini Yesu. Alafu Mafarisayo wakasema hivi, tukiendelea kulifumbia macho hili jambo wengi wataendelea kuamini. Haleluya. So haya ndiyo mambo yalivyotokea. Alafu binti akaniambia Mungu amenionyesha nimepata mwanaume mzuri katika ndoto, na ninaamini inaenda kutokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Na wewe nikwambie, kama unatoka na mke wa mtu, acha hiyo kitu. Yesu anaenda kukupa mke wako kwa jina la Yesu. Kama unatoka na mume wa mtu, acha kutoka naye, acha hayo madanga, mwambie Yesu akupe wa kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So umekuja na mapepo hapa, muda sio mrefu tunakwenda kuyatoa hapa. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba kwa jina langu mtatoa pepo, kwa jina langu mtanena kwa lugha, mtakunywa kitu cha kufisha wala hakita wadhuru. Haleluya. Mtashika nyoka. Yesu akutumwa akahubiri maneno matupu tu. Alihubiri akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta ni wahubiri watu habari njema. Tena akasema, Mungu amenituma nikawagange waliovunjika moyo. Na yeye leo Yesu ametupaka mafuta, tumekuja na mafuta ya mbinguni yaliyokaa kwenye mikono yetu, yaliyokaa kwenye neno la Mungu, yaliyokaa juu ya watumishi wa Mungu kwa ajili ya kukufungua na kukuonesha ya kwamba Yesu yuko hai. Sikia nikwambie, Yesu hajafa, ili tujue ya kwamba ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Tujue ya kwamba Yesu aliyetoa pepo ni yule yule, lazima tuone leo anatoa. Kama Yesu ni yeye wa jana ambaye alikuwa anaponya, tunataka tumuone akiponya leo. Kama Yesu ni yeye yule ambaye anaandika majina ya watu kwenye kitabu cha uzima wa milele, leo lazima tuone majina ya watu yanatiwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako jiandae, jiandae.
Haleluya. Jana nafikiri fimbo zimetembea sana kwenye majumba ya watu hapa mjini, kwa sababu tumeongoza watu sala ya toba, watoto wameokoka. Leo siwaoni hapa, ila sio mbaya, wameshaondoka na Yesu. Haleluya. Wazazi msikie huko nyumbani, waacheni hawa watoto waje wampokee Yesu. Haleluya. Na leo wanampokea wengine tena. Ngoja niwaambie, msikate tamaa, mpokeeni Yesu. Mkifika nyumbani wakichapa, kesho njooni tena. Wakiwapiga njooni tena, wakipiga njoo tena. Mama huko hapa, mpokee Yesu. Ukifika nyumbani, mume akikutia kofi, kesho njoo tena. Akikupa kofi, kesho njoo tena. Asipotoa matumizi, njoo tena. Akikufukuza haina shida, njoo kwa Yesu. Bwana anasema hivi, baba na mama watanifukuza, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Haleluya. Wakikutenga wewe njoo. Wakikwambia oh, umeacha dini hatukuziki, njoo. Njoo hapa. Sisi tunakwambia hivi, njoo, haufi. Wamekutishia ukifa hakuziki, njoo hapa, haufi. Haleluya. Takufa Mungu akipenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simama juu. Haleluya. Tuna Mungu mkubwa. Tuna Mungu mwenye nguvu. Tuna Mungu mwenye majibu yako. Mbali na kwamba unamhitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unahitaji pia akupe amani. Unahitaji atengeneze afya yako. Unataka afute machozi yako. Kwa hiyo mbali na kwamba Yesu ataingia kwenye moyo wako jioni ya leo, tunataka aguse na vitu mbalimbali vya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua mikono yako juu. Haleluya. Yes. Haleluya. Mungu ni Mungu wa ishara na maajabu. Umekuja hapa na shida ambayo wamekwambia ya kwamba hii shida haina majibu. Huko hapa una ukimwi. Nataka nikwambie huo ukimwi na majibu. Tunapoendelea kuabudu, zama kabisa, mwambie Mungu, ninapokuabudu nataka uchukue huu ugonjwa wangu. Nilikuwa nazungumza na Adam mmoja yupo Arusha, alikuwa na kansa ya tumbo. Kumbe haikuwa ni kansa, ni mapepo yamekaa. Tukaomba, ghafla kansa ikatoweka. Sio kansa, ni mapepo. Ngoja nikwambie, wewe umekuja hapa, tunapomwabudu Mungu, zama ndani kabisa, ingia kwenye kilindi cha moyo wako, mwambie Mungu, nimekuja hapa, sitaki niondoke na mizigo. Ulisema njooni kwangu msumbukao na kuelemewa na mizigo. Nimekuja Yesu, nimekuja Yesu. Hebu naomba wimbo wa kuabudu. Kijana, naomba tupatie wimbo wa kuabudu. Hallelujah. Thank you Jesus. Naomba wote, wote kabisa sogeni hapa mbele, wote kabisa njoo. Wahudumu wasaidieni watu, njooni hapa mbele. Njoo, wewe ni baba, ni mama, ni kijana, ni mtoto, ni mzee, sogea hapa mbele, ruka, ni mgeni, hata kama ni mgonjwa njoo. Hii ni madhabahu ya Mungu na uponyaji wako unapatikana hapa. Hata kama huwezi kufika, chukua hatua, njoo. Yes.
Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza,
Sogea tu, sogea tu. Mama huyo msaidiane jana kiti, akifika mkalisheni. Yes, yupo kwa ajili yake Yesu hapa. Naomba maiki nyingine, maiki nyingine kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
unaweza. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya,
Ukifika hapa inua mikono yako juu, funika macho yako, mwabudu Mungu. Yes, inua, ongeza
haleluya
Kulia kwenye goti kwa chini hapa, maeneo kama haya hapa, karibu na katikati ya maungio ya unyayo na goti, akikanyaga anapata kama maumivu, it's like msumari uko kwa ndani vile, yaani kama vile msumari uko kwa ndani.
Yes, hapa. Lida la boski. Yes.
And right now, hebu ni nani? Nyosha mkono. God is touching you there. Karabaseketosoprogodia. Maumivu makali maeneo hapa. It's like msumari vile uko kwa ndani.
Yule pale.
Okay. God is touching you there.
Yule pale, yule pale.
Mungu anakugusa hapo hapo ulipo. Na hiyo issue, na utoa huo msumari.
Paramandolo kwa jina la Yesu.
Na utoa huo msumari kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana, haleluya. Bwana. Hebu inua mikono yako, inua mikono yako.
Yes, thank you Lord. Nguvu ya Mungu.
There is a healing power in this place.
Ndio, kuna uponyaji mahali hapa.
Kuna nguvu ya uponyaji isiyokuwa ya kawaida mahali hapa.
Ndio.
Kuna nguvu ya ukombozi isiyokuwa ya kawaida.
Yes.
And the Holy Spirit is moving like rushing wind.
Yes, Roho Mtakatifu anapita kama upepo.
Anatembea kama upepo.
Yes, thank you Lord.
Funika macho yako.
Funika macho, ongeza imani yako, mwangalie Mungu. Mwangalie Mungu.
Hebu raise your voice that song.
Yes.
Unaponya.
Ponya. Waniponya Bwana, waniponya Bwana, waniponya Bwana, waniponya, waniponya Bwana, waniponya Bwana, waniponya Bwana, waniponya Bwana, waniponya, waniponya Bwana, waniponya,
Arebo santa Shantarabasekete bregedia.
waniponya Bwana, waniponya.
Unaosikia maumivu ya tumbo sasa hivi, sasa hivi tunavyoongea unasikia maumivu ya tumbo.
Yes.
Na wale ambao wanasumbuliwa na matumbo, vidonda vya tumbo, sogea hapa mbele chapa. It is your time.
Unajua unasumbuliwa na
Unasumbuliwa na tumbo na mwingine linauma sasa hivi.
tumbo lako ni changamoto.
Wewe linauma sasa hivi au linakusumbua?
Ndio.
Mwingine ambaye tumbo linamuuma sasa hivi ninavyoongea.
Yes, kama huwa
Tumbo linakuuma sasa hivi tunavyoongea hapa. Au ulipima wakakwambia una vidonda vya tumbo. Au sijui una shida gani. Okay, na wale ambao wana matatizo ya uzazi, uzai, unasumbuliwa na uzao, sogea hapa ungane na huyo hapa.
ndio.
Matatizo yote ya matumbo mje hapa.
Yes, una vidonda vya tumbo, ukiingia kwenye siku zako tumbo linauma, una maumivu ya tumbo usioyaelewa, una vichomi usivyovielewa, una shida yoyote ya tumbo unaijua. Ruka hapa, nyosha mkono wako juu. Inua mkono wako. Kama huwa unasumbuliwa na tumbo, nyosha mkono wako nikuone. Yes. Ni wewe, na wewe sogea hapa. Mwingine ambao unajua na wewe pia sogea hapa mbele. Yes. Kwa kupigwa kwake Yesu tumepona. Ni haki yako kupokea uponyaji kutoka kwa Yesu. Sogea hapa. Tunaomba mtu atutolee madhabahu. Mmoja tusaidie kuinjoa, tuondoe madhabahu, sogea mbele.
Sogea hapa.
Sogea hapa. Mwingine ambao unajua una shida ya tumbo, nyosha mkono wako. Tumbo huwa linakusumbua. Ukiwa kwenye siku zako zinapitiliza kabisa, zinapitiliza moja kwa moja. Inua mkono wako juu. Siku zinapitiliza. Sogea hapa mbele. Kama una shida ya tumbo njoo huku, usiogope. Ni mwenyeji ni mgeni, sogea.
Kuna mwingine, kama kuna mtu ambaye is like kuna wakati ambapo maumivu yanapita, yanatoka kama hapa yanakuja mpaka hivi, maumivu ya kichwa.
Nyosha mkono. Maumivu ya kichwa yanakuuma, yanakuwa yanaanzia kama hapa, yanapita njia kama hapa hivi. Maumivu yanapita hapa hivi, yanapita kama mshale hivi hapa, kuja hivi. Sogeni mbele haraka, tufanye tuombe. Ni wewe huyu, njoo. Mbona unaogopa? Kwani una wasiwasi?
Usiogope, usiondoke na shida yako.
Mungu anataka akuponye. Kabla tujaombea hawa, kuna mtu hapa hujaokoka, inua mkono wako. Kabla tujaombea hawa, hujaokoka, nyosha mkono. Hata nyie hapa mbele, kama hujaokoka, nyosha mkono wako hivi. Hujaokoka, nyosha mkono. Unataka kuokoka? Nyosha mkono wako. Hujaokoka, unataka kuokoka, nyosha mkono. Haraka, nyosha mkono. Nifuatishe sala. Nifuatishe sala. Nani mtu wewe? Labda mimi sijatoroka kazini kuja kumhubiria. Utoke hujapona. Shakata bregedi shoto bregedia. Mtumishi ongoze sala ya toba wanaookoka. Nyosha mkono mnaokoka.
Wewe unayeokoka.
Nyosha mkono unayeokoka. Fuatisha sala, mtumishi anaongoza.
Amen. Na kama shukuru kwa kuwa unanipenda, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya, nioshe kwa damu yako, unitakase kabisa. Ninakiri kuanzia leo, wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ulikufa ukafufuka ili nihesabiwe haki. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu kuanzia siku ya leo. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa nimeokoka katika jina la Yesu. Amen.
Mguu kangu pale nyumbani ambako natoka nako Mbeya. Wakati natoka ndani nasema naenda kwenye mkutano, akasema bibi unasahau nani gongo lako? Nikasema gongo silitaki, Mungu ameshaniponya. Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen. Mungu akutie nguvu zaidi. Unawaambiaje ambao wanasikia sauti hii?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jamani, tunaposikia mikutano kama hii, kama uko nyumbani unaumwa, hebu kimbia.
Amen.
Kuna uponyaji mahali hapa.
Amen.
Mimi nimemwona Mungu.
Ndio.
Kimbia tena kimbia.
Wow.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Huyu amekuja amejionea live mwenyewe.